Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud alishiriki katika hafla kubwa ya Maulidi matukufu ya kila mwaka ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, huko katika kijiji cha Jongowe, Tumbatu, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mambo yalivyokwenda na nini alisema katika tukio hilo, tazama na msikilize wewe mwenyewe.
Ilahi Mola Karima.
Ni kwamba tuone kwamba huku ulimwengu tulionao sasa hivi umejaa tofauti, tofauti za mawazo, tofauti za nendo, tofauti mbalimbali. Lakini sisi Mwenyezi Mungu katujalia kitu cha kutuunganisha, nacho ni hichi. Bila kujali itikadi, bila kujali rangi, bila kujali kuna watu wametoka sehemu mbalimbali. Wenzetu wengine wanakuwa na tofauti, lakini hawapati pahala pa kuunganishwa. Sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuletea hili, tunaweza kuwa na tofauti zetu mbalimbali, lakini tumepata pahala pa kuunganishwa. Na mimi naomba tushikamane na hili kwa sababu ni msingi unaotuunganisha. Hatari kubwa tulionayo binadamu sasa hivi hasa katika Uislamu ni hii farka, hii kutofautiana. Na kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi Uislamu umebaki katika mioyo. Zamani Uislamu mioyoni mwa watu, lakini pia ulikuwa na dola za kuusimamia.
Ya Hayyu ya Qayyum ya Badi samawati wal ya Malik al-mulki ya Dha Jalali wal Ikram.
Wa mimi ni rehema, wazee na maulama, nuru njema takatifu Mola ametuletea, ni Qur'ani nadhifu na Mtume Hashim. Nuru njema, nuru njema takatifu Mola ametuletea, ni Qur'ani nadhifu na Mtume Hashim. Kuwa ni hidaya, kuwa ni hidaya, tena ni rehema kwa wote umma. Kuwa ni hidaya, kuwa ni hidaya, tena ni rehema kwa wote umma, kwa wote umma. Islama, hilo sote Islama,